Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues za trendi huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Zari the Boss Lady na mpenzi wake mpya wa Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ameshare video akiwa kwenye ndege. Baada ya hapo alishuka akaelekea hotelini akiwa na mpenzi wake mpya, new boyfriend bana, Zari the Boss Lady. He is a boyfriend in Kenya. Zari the Boss Lady na mpenzi wako nchini Kenya bana. Watu na wenyewe walikuja kuanza kuzungumza, huyu baba mbona kaonekana kama mtoto wake tena. Watu kama unavyojua wa Tanzania na watu mbalimbali wapenda umbea walianza kuzungumza kwenye peji hiyo na kuanza kuweka komenti zao na kuzungumza wanaoyajua kuhusiana na mpenzi wa Zari. Kama unavyojua dada Zari bana hajawahi kupoa, hajawahi kuwa mpole. Kama unavyotazama video hiyo inayoendelea kutembea hapo kwenye mitandao ya kijamii ya Safi Online. Lakini na mimi nikaona sio mbaya, ngoja tukusogezee komenti ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba nilijua ni Pito yule mwanae, dunia ngumu hii. Kanyoshia mikono dunia. Alijua ni Pito yule mwanae wa kwanza, yule mkubwa anaitwa Pito, alijua ni yeye. Lakini huyu hapa alisema sawa, ana nyota ya kupaa angani. Sawa, ana nyota ya kupaa angani. Wewe yako vipi? Huyu ana nyota ya kupaa angani bana. Wewe yako vipi? Lakini huyu hapa mama anajua kugawa huyu ka. Mama anajua kugawa huyu ka. Lakini huyu hapa alikuja akasema miaka 47 sasa, halafu huyu kafanana na Lafa. Miaka 47 halafu huyu yeye kafanana na Lafa mwanae yule. Huyu si mwanae wa kwanza. Eti huyu ni mwanae wa kwanza, mchumba wake huyo bana. Huyu hapa alikuja akasema kwamba huyu ndo anawanunua. Unaona, huyu ndo anawanunua wanaume, sio kama anawatongoza. Huyu Zari the Boss Lady ndo anawanunua wanaume, sio kwamba eti wanaume wanamtongoza yeye, lakini yeye ndo anawanunua. Lakini huyu hapa alikuja akasema cha muhimu furaha, cha muhimu furaha, mengine tutazidishiwa, amesema bwana. Boyfriend hana ndevu huyu. Boyfriend hana ndevu huyu. Lakini huyu hapa alisema let he enjoy the life the way she is wanting. Wengine wanasema Zari ya kwenu, wanasema ya Zari ya kwenu mitaani mmeshindikana. Acha enjoy bana. Wengine wanasema ya Zari lakini ya kwao mitaani yameshindikana. Chopa kakwenda kule, chopa kakwenda kule. Lakini huyu hapa alisema ya kwamba una baadhi ya wanaume hawana kinyaa, yani da. Kuna baadhi ya wanaume bana hawana kinyaa, yani da. Lakini huyu hapa alikuja mbingu, atafika mbinguni wakiwa wamechoka sana. Ana baya wa anawala sio mchongo. Najua nimempenda, anajua amempenda. Lakini huyu hapa alikuja akasema yani huyu mama anatakiwa atengwe peke yake usiku wa siku ya mwisho. Yani kuanzia piwa unajulikana kuzaliwa tena. Sasa tusichanganye na yeye tukaja kuwa na vitambi kama yeye. Huyu mama. Haya, lakini huyu hapa alikuja hakuna mwenye kumove on haraka kama Zari. Yani akiacha leo kesho anang'oa, anarudi sokoni. Akiachwa leo kesho anang'oa mdude anarudi sokoni bana. Hakuna mtu ambaye anaweza kumove kama Zari the Boss Lady bana kwenye swala la mapenzi. Lakini huyu hapa alikuja akasema mbona kama wanafanana hivi, asije kuwa mtoto wa mdogo wake, hiyo wanatafuta kiki. Mbona kama wanafanana hivi, isije kawa ni mtoto wa dada yake wakawa wanatafuta kiki bana, wanatuweka, wanatufunga kamba. Jamani, wazee wa nini? Mwacheni Zari ale bata, pesa ndo inafanya kazi hapo. Wazee wa nini?
Mwacheni Zari the boss lady bana ale bata. Na mtoto wake atakuwa na tabia za mama yake, lazima ataiga mwanae bana. Sasa huyu ana watoto wengi, kwa hiyo wanae wote wataiga tabia ya mama kweli. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba itakuwa ameenda kufata ile dawa inauzwa duhu. Lakini huyu hapa alikuja, huyu si kama yule mtoto wake wa kwanza, same age, yani miaka inafanana, yani watoto wake wanajionea mengi, same age, yani ana umri kama mtoto wake, watoto wake wanajionea mengi. Achukue wakubwa wenzie, achukue wakubwa wenzie jamani, mbona huyu anaingilia sana wanae? Achukue wakubwa wenzie, mbona kama anaingilia wanae yani. Alafu huyu dogo kama nilishawahi kumuona makumbusho kwenye maduka ya iPhone, kama kweli ajitahidi huko Sauzi arudi na mzigo wa kutosha wa iPhone. Udogo alishawahi kuonekana bana makumbusho pale kwenye maduka ya iPhone, ajitahidi bana. Ili arudi na iPhone za kutosha bana. Lakini huyu hapa hivi, wanaume huwa na vibe tu wala sio vibwana vyake. Zari anajua kuchanganya Insta sio kitoto. Hivi wanaume bana ni wa vibe tu, brand, yani kukuza brand yake. Zari anajua kuchanganya Insta bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema, huyu alikuja, huyu dada ana raha, yani anaishi kwenye ulimwengu wake. Huyu dada ana raha, yani anaishi kwenye ulimwengu wake peke yake. No kids, no friends, no family, yani just yeye na yeye tu, just yeye na yeye tu. Anachotaka na kujisikia, anachotaka na kujisikia ndo anafanya, ila na wanaye wazungu kupitiliza. Mwanangu angesha nifukuza nyumbani. Huyo bana anasema mwanaye angekuwa ameshamfukuza nyumbani. Wanaye wazungu sana. Wazungu sana bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kwani huyu sio yule mtoto wake wa kwanza? Lakini bati huyu mama kuwa bati huyu mama kei yake ingekuwa inaongea ingeomba ipumzike. Ingeomba ipumzike. Eti ingeomba. Bora Diamond kwa kweli. Hapo ni kama madam na houseboy. Bora Diamond. Diamond alikuwa anaendana au ni yale yale. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba wanawake tuache kumuona Zari malaya, malaya mzee, tutafuteni hela. Wanawake bana, tuacheni kumuona Zari kama ni malaya. Du, si yuko sawa na mtoto wake wa kwanza yule. Nyie hii dunia bana, huyu yuko sawa na mtoto wake yule wa kwanza jamani, hii dunia. Lakini huyu hapa, yani huyu bibi kizee anahangaika na vitoto, yani akifika mbinguni huyu sijui yuko chini. Patakuwa panaomba po walai. Huyu bibi bana anahangaika na vitoto bana, akifika mbinguni bana, huko chini patakuwa panaomba po. Kwamba Zari nenda na boyfriend wake. Uzuri wake la kaka akienda Sauzi wote hawa wanafukuzwa, eti anajua kumheshimu kaka yetu. Uzuri bana, akienda Sauzi wote hawa wanafukuzwa, anajua kumheshimu kaka yetu bana, anajua kumheshimu Diamond Platnumz bana. Lakini huyu hapa hakifiki mbinguni kwanza, apewe mkeka apumzike kwanza. Hatafika mbinguni, labda apewe mkeka apumzike kwanza. Mpenzi msikilizaji wa Safi Online, weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.